Lengo kuu la kituo hiki, vituo hivi viko 14 nchi nzima vya wazee, vimetawanyika mikoa mbalimbali, lakini lengo kuu ni kuhudumia au kutunza wazee wasio na ndugu wala jamaa wa kuwatunza. Wazee wasio na ndugu wala jamaa wa kuwatunza. Kwa nini tunasema hivyo? Hii ipo na inatokea. Unaweza kukuta mtu ameishi katika maisha yake yote ya ujana, walizaliwa wawili watatu, wameishi, wazazi wao wakafariki, baadaye na ndugu zao wakafariki, na yeye kama yeye hakuweza kupata mtoto wa kuweza kumtunza, hakujaliwa kupata mtoto, na bahati mbaya labda ndugu wote wakawa wametangulia mbele ya haki. Basi serikali kwa kuona vile imeona kuna haki ya mzee huyu kuishi, haki ya kutunzwa kutokana na mujibu wa katiba zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ikaanzisha vituo hivi ili mzee yule aweze kupata haki zake za msingi na aweze kutunzwa na kupata maisha yake yote akiwa katika kituo. Sasa basi, hii haimaanishi kwamba wazee wote kule walioko mitaani wanatakiwa kukaa kwenye vituo. Hapana. Hapa kwenye vituo hivi wanakuja baada ya kuthibitika kabisa kuwa hana ndugu wala jamaa wa kumtunza. Lakini jingine, anaweza akawa alikuwa na ndugu na jamaa, ila katika maisha yake hakuweza kuwa na ukaribu na wale ndugu na jamaa. Aliondoka, akazunguka, akazunguka, kwenda kutafuta maisha. Baadaye akapoteza kabisa mahusiano na ndugu zake. Sasa uzee unafika, hana tena mahusiano ya karibu na ndugu zake. Lakini kuna mambo mengine ya kutengwa na vitu vingine. Nyinyi mnafahamu kama wataalamu wa afya, huko nyuma ugonjwa wa ukoma pia uliwatenga sana watu wenye ukoma na ndugu zao. Kwa hiyo tuna vigezo hivyo vya msingi ambavyo vinatufanya tuwapokee na kuwatunza. Wanapata huduma za chakula, huduma za malazi, huduma za matibabu, huduma za ushauri wa kisaikolojia, huduma za afya, usafi wa mazingira ya ndani na nje na miili yao, lakini hadi huduma za mazishi. Kwa maana hapa ni nyumbani, mzee huyu akifariki, wizara inagharamikia mpaka mazishi yake. Kwa hii ndo kazi tunayoifanya katika kituo hiki na wizara hii kwa kitengo cha wazee na watu wasiojiweza. Kingine pia nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum mwaka jana mwezi wa 6 ilizindua kampeni ya kupinga ukatili, ukatili wa kila aina, ukatili wa kijinsia, ukatili kwa wanawake, wanaume, makundi maalum, watoto, na ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwa ajili ya kuhamasisha watu wenye mapenzi mema, wazalendo, waweze kushiriki kwenye kampeni hii ili tuweze kuibua vitendo vya ukatili, kupambana na vitendo vya ukatili na kuvikemea vitendo vya ukatili. Basi tumeanza mwaka jana kwa mujibu wa taratibu. Nashukuru Mungu tumeita hii kampeni inaitwa Shujaa wa Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii Tanzania. Kifupi inaitwa SMAUJATA. SMAUJATA. Hii ni kampeni ambayo iko chini ya wizara hii ya Maendeleo ya Jamii na inasimamiwa na Mheshimiwa Waziri. Nyinyi ni mashahidi, mnaiona hali ilivyo sasa katika jamii. Kuna ukatili wa kila aina unaoendelea. Hili ni kundi dogo tu tunalolihudumia. Kwa bahati nzuri hapa Shinyanga nimepata bahati niseme ya kuwa mwenyekiti wa SMAUJATA katika mkoa wa Shinyanga kwenye idara ya makundi maalum, lakini pia ni mwenyekiti wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania katika manispaa ya Shinyanga. Hivyo basi, kwa jukumu nililopewa, ninaona kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kusaidiana na jamii iliyopo kuweza kupinga ukatili. Ukatili wa kila aina, ukatili kwa watoto, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono. Vitendo hivi vinafanyika. Niwaombe kama wanajamii, tofauti na kwamba ni wanachuo, naamini hata huko chuoni tuna ratiba ya kuja.
Nitaongea na viongozi baadaye. Tunataka kuja kutoa elimu hii, lakini tunaomba ushirikiano kwa kweli. Kwenye jamii kuna vitu vingi vinaendelea vya ukatili. Naomba sana mtakapoona jirani, ndugu, jamaa anafanyiwa kitendo cha ukatili, tutoe taarifa. Unaweza ukapiga simu namba 116. Simu hii ni ya bure na iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Watapokea taarifa ile na itateremka, tutaweza kufanya kazi. Lakini tofauti na hapo, mwenyekiti wa Mashujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania kwenye kupinga ukatili SMAUJATA, nipo hapa, Sophia Kang'ombe, naomba nipigie simu namba 0766 12 55 19. Kwa kweli tunataka tufanye kazi kubwa ya kutokomeza ukatili. Mkuu wa chuo, naomba kupitia nafasi hii pia jambo hili liweze kuingia mpaka chuoni. Kwenye vyuo pia kuna ukatili wa kila aina unafanyika, na bahati mbaya au nzuri, wanavyuo wanakuwepo ndani na nje ya chuo. Kwa kule nje wanakoishi kuna mengine ukute yanaendelea ambayo si mazuri, aidha wanayafanya wao kwa jamii au jamii inawafanyia wao. Kwa hiyo pia naomba tupate ushirikiano wa kuweza kuibua masuala haya ya ukatili, lakini tuweze kuyafanyia kazi na kuyazuia yasiendelee. Yanaumiza na yanaathiri jamii yetu. Tumesema Tanzania yetu inatakiwa iwe ni nchi yenye utulivu na amani, si ndio? Sasa swala la ukatili tutakapokwenda linaendelea kuwa kubwa, utulivu na amani utakosekana. Jamii itakuwa ina msongo wa mawazo, madhara yale ya ukatili, Msongo wa mawazo, kukata tamaa, kukosa raha ya kuishi. Hivi kweli tutafanya hatua za maendeleo? Juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais amefungua kikao cha kuanza kuandaa dira ya Tanzania yetu 2050. Sasa dira ile tunayotakiwa kuitekeleza ni sisi, tunaotakiwa kuwatekelezea ni Watanzania ambao wanakumbana na janga la nini? La ukatili kwa hali ya juu. Inaumiza sana. Tushirikiane kutoa taarifa, na naomba mkawe makada kule mnakokwenda, na amani mnaishi sehemu mbalimbali manispaa ya Shinyanga, mkawe makada ili tuweze kupeana taarifa na kushirikiana kuibua changamoto za ukatili. Sisi tunajiita mashujaa, tuko tayari kupiga vita ukatili usiku na mchana. Tupeni taarifa, tufanye kazi ili tumuunge Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima katika jitihada hizi, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ili na yeye aweze kuona Tanzania yake iko salama, yale anayoyataka yaendelee yaweze kuendelea.
Asante. Wapi Dr. Enoch? Wapi Hata Shija? Wapi Enoch? Wapi Luba Danja? Wapi Musa Mugo? Waziri Mkuu. Twende kazi. Mwalimu Wallace, tunataka tuone makeke hapo. Kila mmoja anaonekana kwenye Twende kazi. Babu Yuda. Wapi Dr.